Sakhisizwe nomanyano, sakhisizwe se-Afrika.
Uchimbaji mdogo wa madini ni moja ya shughuli za kiuchumi zinazofanywa na watu mbalimbali, hususan katika maeneo yenye madini kote ulimwenguni. Nchini Tanzania, uchimbaji mdogo wa madini unafanyika katika maeneo mbalimbali ambako kuna upatikanaji wa madini, ukihusisha wachimbaji wanaume na hata wanawake wa rika tofauti. Makala haya yataangazia baadhi ya mambo muhimu katika sekta ya madini, ikiwemo uhaba wa mitaji, ukosefu wa nyenzo za kisasa, usalama na manufaa yanayopatikana. Lakini kwanza tufahamu nini maana ya uchimbaji mdogo wa madini.
Mimi naitwa John Bosco Tindyebwa, kwa taaluma ni mtaalamu wa jiolojia au geologist, ni mwenyekiti wa taasisi ya kuendeleza uchimbaji mdogo wa madini FADev ambayo imeanzishwa hivi karibuni. Nafanya kazi sehemu mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia kwa sasa nafanya kazi nchini Nigeria nikiwa kama mtaalamu wa kushauri serikali ya Nigeria na Benki ya Dunia katika kuendeleza sekta ya uchimbaji mdogo wa madini nchini Nigeria. Uchimbaji mdogo kwa Kiingereza tunaita artisanal and small scale mining. Unaweza ukawekwa katika makundi matatu. Uchimbaji mdogo ni ule ambao unatumia zana ambazo ni za kiwango cha chini na pia mitaji yake ni mitaji ambayo ni midogo, na mara kwa mara unategemea matumizi ya nguvu za binadamu katika uzalishaji. Sasa ukitoka kwenye kiwango hicho ukapanda kidogo, ndio huu hasa uchimbaji mdogo halisi, ambapo unatoka kwenye kutumia nguvu ya binadamu unaanza kutumia mashine za kiwango cha chini, teknolojia mbalimbali za kiwango cha chini, pamoja na utaalamu unaanza kuingia katika uchimbaji mdogo wa madini. Hiyo ndio uchimbaji mdogo hasa wa madini au small scale mining.
Uchimbaji mdogo wa madini unaofanyika katika maeneo mbalimbali nchini una faida kubwa kwa jamii na serikali kwa ujumla. Ingawa hata hivyo, mazingira ya kazi kwa baadhi ya migodi yanapaswa kuboreshwa zaidi na kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Uchimbaji mdogo wa madini ni muhimu sana, na asilimia 80 duniani ya madini yote ya vito yanatokana na uchimbaji mdogo wa madini. Asilimia 20 ndiyo inazalishwa na uchimbaji mkubwa. Moja, unahusisha watu wa hali ya chini. Kwa hiyo ni njia muhimu ya kupambana na umaskini, lakini ni njia muhimu ya kumwezesha mwananchi wa chini kuweza kuchangia kwenye pato la taifa. Pale ambapo madini yanapatikana, tusiende kwenye kuzuia na kufanya nini, ila twende kwenye kwanza kurasimisha na kusimamia na kuboresha. Hapo tutaweza kuwa na uchimbaji mdogo wenye tija unaochangia ipasavyo kwenye pato la taifa. Kama kuna kitu ambacho serikali ya awamu ya tano imefanya na inabidi wapewe pongezi kubwa sana, ni kuanzisha masoko ya madini. Na kupitia hilo sasa lina maana kubwa sana, kwa sababu baada ya kumtambua mchimbaji akawa na leseni, ukamsaidia akapata teknolojia, ukampa soko, sasa ni rahisi kuweza kumdhibiti ili aweze kulipa kodi ya serikali, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho kinatiliwa mkazo ni baada ya kumrasimisha mchimbaji mdogo wa madini, ni lazima pia na yeye aone kwamba anawajibika kutoa mchango kwa serikali ambayo inamsimamia kwa kulipa kodi, kwa sababu hata unaposema kwamba uchimbaji mdogo wa madini ni muhimu, ni lazima uwe na kumbukumbu zinazothibitisha hilo. Huwezi ukasema kwamba tutoe kipaumbele kwa uchimbaji mdogo wa madini bila kuonyesha mchango wa uchimbaji mdogo wa madini katika pato la taifa, katika ajira, katika kuendeleza jamii zenye migodi.
Pamoja na kwamba uchimbaji mdogo wa madini unaonekana kuwa muhimu katika kutoa ajira kwa baadhi ya maeneo nchini, lakini hata hivyo, ukosefu wa elimu na mitaji bado ni kizingiti kikubwa kwa wachimbaji wadogo kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini.
Kwa majina anaitwa Michael Msangano, ni kaimu mkurugenzi katika mradi huu wa uchimbaji Msangano Gold Mine Project. Huu mradi ni maalum kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya dhahabu pamoja na uchenjuaji. Uelewa na ile elimu ya kuchimba na kujua uthamani wa rasilimali iliyopo chini tayari ni changamoto hiyo. Kama umemilikishwa eneo la uchimbaji, lakini pia kama ulifanyii kazi takribani kwa muda wa mwaka mmoja au miwili, basi unanyang'anywa leseni. Watu sio kwamba wanapenda kunyang'anywa leseni, kusalenda zile leseni, hapana. Wanasalenda kwa sababu tu ya kutokuwa na mitaji, kutokuwa na elimu. Maeneo yetu haya hatujayafanyia tafiti, hatuna uhakika kubaini kwamba maeneo yetu haya yana richness kiasi gani. Kingine, uwezo mkubwa wa mitaji kuyachimba haya madini, kuzalisha kingi zaidi, lakini tuwe kwenye position nzuri ya kuwalipa watu mishahara. Na kama hujafanya tafiti, kwa moja kwa moja na kwa ni vigumu kwenda kwa taasisi yoyote ya kifedha kwenda kupata mkopo, kwa sababu wataomba documentation kwamba wajiridhishe, je, eneo lako liko potential au vipi. Kwa hiyo tayari hiyo ni changamoto kubwa ya watu wengi ambayo inatuathiri. Gharama za utafiti ni kubwa sana. Tuendelee kupata elimu kwa maana ya teknolojia, tuendelee kupata elimu ya masoko. Zamani tulikuwa tunapoteza asilimia kubwa na serikali inapoteza mapato kupitia kodi. Madini mengi ya dhahabu yalikuwa yanataifishwa kwa sababu mpango ulikuwa haujakaa vizuri. Nishukuru serikali kwamba masoko imetusogezea, ingawa changamoto bado ipo kwenye bei. Bei inakuwa bado haieleweki. Ukienda kwenye zile senta za masoko unakuta bei ambayo iliyopo ni tofauti na bei iliyo kwenye soko la dunia. Kwa hiyo kidogo sasa hapo serikali jaribu kutazama kwa jicho la tatu na kuparectify vizuri, ili sasa kumsaidia huyu ambaye anahangaika huku chini, mwisho wa siku maisha yake yaendelee.
Baada ya kufahamu baadhi ya vikwazo kutoka katika mgodi wa Nsangano uliopo Nyarugusu mkoani Geita, nikautafuta mgodi wa Mtalingi uliopo huko Nyakagwe mkoani Geita ili kufahamu yale yanayowakwamisha kupiga hatua zaidi katika uchimbaji mdogo wa madini.
Huu mgodi ndio ambao umetengeneza hichi kijiji. Kwa hiyo kumekuwa kuna ajira zile ambazo za ingia toka ingia toka, unapokuwa unazalisha basi kunakuwa kuna manufaa ambayo yanakuwa yanabaki kijijini hapa. Maduara yaliyoko kwenye mwamba ni 10, lakini yanayofanya kazi sasa hivi ni mawili. Kuna shift moja inafanya kazi masaa 12 inatoka inakuja nyingine. Uzalishaji wa dhahabu uko chini kwa sababu ya mtaji. Tatizo kubwa sisi hatuchimbi kama wakubwa, sisi tunafata ule mwamba. Sasa hivi ina maana uzalishaji wetu ni 0.5 kwa mfuko. Mfuko mmoja ule wa sulfate ambao tuseme ukiupima unafikisha kama kilo 80 hivi. Lakini kama tukiwezeshwa ina maana tunaweza tukauza kwa uchache kabisa, tunaweza kwa mwezi tukawa tunazalisha kilo 1. Mashine tunazotumia asilimia kubwa zinakuwa sio rafiki kwa sababu tunatumia mashine za bei rahisi kwa sababu tunazilazimisha. Unaona kama hiyo mashine ni piston 3, lakini masaa 24 unakuta inatumia lita 100. Sasa kwa hiyo unaweza ukazalisha, lakini mahitaji yakawa juu zaidi ya uzalishaji. Ndio maana unaona humu kuna baadhi ya duara tumesimamisha, baadhi ya duara tunapambana hivyo hivyo. Zile leseni zetu hazitusaidii kwa sababu hatupati mikopo kwenye taasisi za fedha. Mikopo ambayo tunapata ni mikopo ambayo inatufanya kudumaa, kwa sababu unakopa kwa mtu anakupa masharti magumu. Nia na madhumuni tunataka tufanye ili na sisi basi tusomeke kuwa ni watu ambao tunatoa kodi kwa uchache, hata nasema labda nimetoa milioni 500. Ni sehemu ambayo ikiwezeshwa ndio sehemu ambayo itatubeba Watanzania, kwa sababu huku kuna ajira. Lakini wakati mwingine sasa tumekuwa tunasahaulika kwa sababu sera nzuri ziko kwenye makaratasi, haziko kwenye vitendo. Taasisi za kifedha zitutambue, tuanze kupata mikopo, mikopo ya masharti nafuu, basi tunaweza tukasogea.
Changamoto na matatizo lukuki yanayoikumba sekta ya uchimbaji mdogo wa madini, hata hivyo, haviondoi ukweli wa utajiri ulioko chini ya ardhi ya Tanzania, kama anavyothibitisha John Bosco Tindebwa, mtaalam wa miamba.
Nchi yetu imejaliwa kuwa na aina mbalimbali za madini ambayo yanafaa kuchimbwa na wachimbaji wadogo wa madini. Nianze na aina ya kwanza ambayo ni madini au metali za thamani. Kwenye Kiingereza tunasema precious metals. Kwa ujumla wake, precious metals ni madini kama dhahabu, silver, fedha, platinum, aina nyingine za madini kama palladium. Aina hiyo ni madini ambayo ni metali, lakini yanakuwa na thamani kwa sababu ya sifa zake. Kama dhahabu inakuwa na thamani kwa sababu dhahabu kwanza haiharibiki. Tukija kwenye kundi jingine, kwenye Kiingereza tunaita base metals, aina nyingine za metali. Hili ni kundi ambalo lina aina za madini kama shaba, kopa, risasi au lead, kama tin au madini ya bati pamoja na madini mengine. Haya ni madini ambayo yanatumiwa na viwanda Kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano, madini ya shaba yanatumika kutengeneza nyaya za umeme. Kwa aina hizi za madini, Tanzania imejaliwa kuwa na kwanza madini ya bati. Aina nyingine za madini, metali za kawaida ambazo zimekuwa zinachimbwa ni pamoja na shaba, tini tunayo, risasi tunayo. Kuna aina nyingine ya madini ambayo sasa hivi yameanza na yenyewe kuhitajika, yanaitwa manganese. Kwa hiyo tunayo aina hiyo ya madini. Katika vitu vya thamani huwa kuna almasi.